Kwa hiyo ndugu wanahabari, serikali kipindi hiki ipo katika maandalizi ya mchakato wa uchaguzi katika ngazi za mitaa, vijiji, wajumbe wa serikali za vijiji pamoja na kamati za serikali za mitaa kwa ajili ya kuwachagua wenye viti wa mitaa, vijiji, vitongoji na wajumbe wa serikali za vijiji pamoja na kamati za mitaa. Tunatambua pia kwamba viongozi hawa wanapatikana baada ya kupitia mchujo ndani ya vyama vyao vya siasa na kisha kuchaguliwa na wananchi. Aidha, uzoefu unaonyesha kuwa mchakato wa kuwapata viongozi hawa hugubikwa na vitendo vya rushwa ndani ya vyama vyao wakati wa kura za maoni, wakati wa kampeni na wakati wa siku ya uchaguzi. Napenda kutumia nafasi hii kuwa TAKUKURU mkoa wa Njombe imejipanga vyema kukabiliana na vitendo vyovyote vinavyokatazwa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi na kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ya mwaka 2007, na atakayebainika hatua za kisheria zitachukuliwa mara moja. Taifa letu linawahitaji viongozi katika ngazi zote kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania kwa maendeleo ya Watanzania. Tunafahamu kiongozi anayepatikana kwa njia za rushwa hawezi hata siku moja kuwa mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya rushwa ambayo sote tunatambua ni kikwazo kikubwa katika ukuaji na maendeleo ya taifa lolote lile duniani. TAKUKURU mkoa wa Njombe inapenda kuwakumbusha wananchi wa mkoa wa Njombe kuwa tunayo haki na wajibu wa kikatiba wa kuchagua au kuchaguliwa kwa mujibu wa sheria za nchi na zile za vyama vya siasa. Hakuna chama cha siasa ambacho katiba yake inaeleza kuwa viongozi ndani ya vyama watapatikana kwa njia za rushwa. Kwa mantiki hii basi, niombe viongozi wa vyama vya siasa kushirikiana na TAKUKURU katika mchakato mzima wa kuwapata viongozi ndani ya uchaguzi ujao, kwa maana uchaguzi wa serikali za mitaa, hatimaye uchaguzi mkuu kwa ajili ya kuwapata wabunge na rais, kwani wanayo nafasi nzuri ya kuweza kuwabaini wale watakaojihusisha na vitendo vya rushwa. Ni ukweli ulio wazi kwamba kiongozi bora hapatikani kwa njia za rushwa, bali viongozi wanaopatikana kwa njia za rushwa ni bora viongozi, kwani baada ya kupatikana hawatawatumikia wananchi, bali watatafuta nafasi hizo kwa lengo la kujinufaisha au kutafuta maslahi binafsi. Ni rai yangu kwa wananchi wa mkoa wa Njombe kushirikiana na TAKUKURU kuwabaini wale wote watakaojihusisha na vitendo vya rushwa kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Namalizia kusema penda nchi yako, kataa rushwa. Taarifa hii imeandaliwa na Chalse Mulebya, kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Njombe, tarehe 26 mwezi wa 3 2019. Asanteni.
Kweli suala la rushwa ni suala baya sana kwenye chaguzi. Sasa hivi tunaelekea kwenye chaguzi 2019, 10 na 20. Kweli rushwa ni jambo ambalo linayumbishaga sana siasa za nchi, lakini pia ustaarabu wetu unaharibiwa sana kutokana na rushwa.
Kwa jina naitwa Joakim Maulaga Mwinami. Ni rushwa ni adui wa haki ambayo inaathiri hata maendeleo ya nchi. Kwa sababu tunachosema kuwa rushwa ni adui wa haki kwa sababu ya rushwa itamfanya pengine mpate kiongozi ambaye hastahili katika kuendesha nchi. Kimsingi rushwa haistahili. Kwa hiyo tunashauri kwamba rushwa haistahili, na yule atakayejionyesha kwamba anayo nguvu ya rushwa ni kumkamata.